Tulishuhudia maandamano makubwa sana yakifanyika nchini Kenya. Baada ya hayo maandamano tuliona baadhi ya utekelezaji wa mambo yale ambayo yalikuwa yakipiganiwa na waandamanaji wanajiita Gen Z, Generation Z. Lakini sasa tena tunashuhudia maandamano mengine wakishinikiza Rais wa Kenya William Ruto atoke madarakani. Kwa hili kwako unaona kama waandamanaji wako sahihi ama una kipi cha kuzungumza?
Nishasema Kenya wanaishi kwa katiba na sheria. Wananchi wao ndio wametunga katiba na sheria, wanaishi kwa katiba mpya. Kwa hiyo wanachokifanya ni kwa mujibu wa katiba, na nimefuatilia jana kupitia KTN, TV zao Citizen, nimeangalia kupitia NTV, wanaandamana wakizungumzia hasa wabunge yani wameshaanza kutoka kwa William Ruto, wanachomshauri William Ruto. Ndio maana walimwambia baraza lako kalivunja baraza la mawaziri. Sasa wanaanza kidogo kidogo kutoka kwa William Ruto, baraza la mawaziri imeshavunjwa. Sasa wamekuja sasa kwa wabunge. Toka jana naona wanazungumzia wabunge wao, wanataka kwenye katiba mbunge ameahidi hiki, wanampa muda kama ni mwaka mmoja, hajatimiza wamfukuze, wapate mwingine. Hakuna cha mbunge ukaa miaka 5 umeingia mitini, umeshinda, umeingia mitini, uonekane. Ndio haya yanayoongea Tanzania. Hata mwenyekiti wa chama Mama Samia na makamu mwenyekiti Kinana wanawapigia simu wabunge, uko wapi? Kwa sababu chama chenyewe cha Mapinduzi nakwambia mbunge kama uko bungeni uwe jimboni kwako. Lakini hao wabunge wakiwa jimboni wanafikia kwenye mahoteli makubwa kwenye hayo maeneo, wanaoenda kukutana nao ni matajiri wa hilo jimbo, wafanyabiashara wakubwa ndio wanapanga mipango ya kitajiri. Huyu mama ntilie unakutana naye saa ngapi? Huyu boda boda ana changamoto unamsikiliza saa ngapi? Conductor sijui mpiga debe unakutana naye saa ngapi? Machinga unaona naye saa ngapi? Mimi nazunguka nchi nzima hii. Utasikia mbunge wetu yuko hoteli fulani. Hawa wananchi wa chini hawafiki pale. Soda unakuta soda tu 3000 pale. Huyo raia wa chini unakutana. Kwa hiyo ni lazima tuwe na wabunge ambao wanaenda kukaa na wananchi wao, wanazungumza nao, si kukaa na matajiri walio kwenye jimbo lako kwa ajili ya kupanga uchukue kiwanja sehemu fulani, ujenge hoteli gani na nini. Kwa hiyo ili taifa hili, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa chama ni wabunge. Ni lazima tuwe na wabunge wanaowatumikia wananchi. Kwa hiyo Kenya wanataka sasa mbunge asikae tu kwa sababu kachaguliwa, akae tu.
Haiwezekani.
Yes, mwaka mmoja umevurunda wanakutoa. Ndio Kenya wanachokitaka. Kwa hiyo kwa William Ruto naona ameshatoka, baraza la mawaziri limevunjwa. Sasa toka jana mimi nimefuatia taarifa habari, wako sasa kwa wabunge. Na hiyo Tanzania tunatakiwa katiba ikae hivyo upande wa mbunge, kwamba mbunge unapoenda jimboni uwe na karatasi zako kwamba jamani, jimbo hili hapa halina maji kata fulani, hakuna umeme kata fulani. Mimi baada ya miezi 6 nitaleta maji, nitaleta umeme, sijui shule fulani na fulani kata fulani hazina matundu ya vyoo, nitaleta vyoo. Kwenye zahanati hakuna umeme, kuna hiki na hiki, yani umeandika. Kwa hiyo zile karatasi zako ndio unazigawa kwa wananchi kwenye jimbo lako, kila mtu anasoma. Kwa hiyo hizi karatasi, hii ni ya kwangu, nimeahidi hiki, na wewe umeahidi, na yule kaahidi hiki. Kwa hiyo mwananchi anasoma, anaangalia, huyu kasema kaahidi hiki kwa muda fulani, huyu kwa muda fulani. Kwa hiyo bwana, mimi namchagua huyu. Kwa hiyo kile ulichokiahidi ndio kitakachokupa wewe ushindi. Kikishakupa ushindi, nimekupigia kura. Kwa hiyo mimi nakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, naona uliahidi maji miezi 6, imepita mwaka, na complain, sikutaki. Uliahidi umeme, uliahidi madawati, hujatimiza na kutoa. Kwa hiyo pale pale unaweza ukawepo utaratibu kwamba wewe hujatimiza, aliyekuwa mshindi wa pili ndio aende bungeni. Au kama ni uchaguzi wa ubunge unafanyika, huu unafukuzwa sababu hujatimiza. Nafikiri tukiwa hapo Tanzania tutakuwa na maendeleo kwa kasi kwa wananchi wa chini na sio mheshimiwa rais. Sio, umenielewa point?
Na kuelewa. Umezungumzia kuhusiana na katiba ya Kenya, ni kwamba haya yanayofanywa na Gen Z ni kwa sababu ya katiba ya Kenya. Je, unatamani kwamba katiba ya Tanzania walau kwa asilimia fulani ilingane na katiba ya Kenya?
Ya, kwa namna mimi nafikiri ninapojikita zaidi kwenye katiba, tuachane na Mheshimiwa Rais, tuachane na mawaziri, kwa sababu mawaziri muda wote anatolewa tu na Mheshimiwa Rais, akivurunda anatumbuliwa. Kama Mama Samia anawahamisha kila siku, anawafukuza. Mbunge ndani ya chama ndo anaishi na wananchi. Kama mbunge una miaka 5, hata visima tu mpaka leo kuna watoto shuleni wanaenda na dumu la maji, naongea kila siku. Hilo ni dumu lake la kujisaidia akibanwa. Kama mtoto ana dumu la maji akibanwa haja kubwa anajitawaza vipi? Kipindupindu kina nafasi gani? Anaenda na mfagio. Kweli tundu la choo kwenye shule hata milioni 1 haifiki. We mbunge una mabasi, una malori, una manini. Shimo la choo kwenye kata yako kuna shule ngapi? Hata kama kuna shule 10, choo cha kisasa matundu mawili wanawake na wanaume ni shilingi ngapi? Milioni 2. Kisima shuleni milioni 3 kisima. Shanaelewa. Na eneo unataka Mama Samia ndio aje achimbe visima? Alafu mbunge tunakuona tuna mahoteli mkopo, unawaza tu madeni, uwazi lile deni la kula ya wananchi. Kwa hiyo tatizo liko huku kwa wabunge, sio serikali kuu. Mimi mwenyewe nikiwa mbunge siwezi kuona watoto kwenye jimbo langu eti shule haina kisima. Watoto wanaenda.
Utahakikisha unatatua changamoto kama hizo?
Hizo ni ndogo ndogo, sio serikali kuu. Baraza la mawaziri limeshavunjwa, sasa wamekuja sasa kwa wabunge. Toka jana naona wanazungumzia wabunge wao, wanataka kwenye katiba mbunge ameahidi hiki, wanampa muda kama ni mwaka mmoja, hajatimiza wamfukuze, wapate mwingine. Hakuna cha mbunge ukaa miaka 5. Umeingia mitini, umeshinda, umeingia mitini, uonekane. Ndio haya yanayoongea Tanzania. Hata mwenyekiti wa chama Mama Samia na makamu mwenyekiti Kinana wanawapigia simu wabunge, uko wapi? Kwa sababu chama chenyewe cha Mapinduzi nakwambia mbunge kama uko bungeni uwe jimboni kwako. Lakini hao wabunge wakiwa jimboni wanafikia kwenye mahoteli makubwa kwenye hayo maeneo, wanaoenda kukutana nao ni matajiri wa hilo jimbo, wafanyabiashara wakubwa ndio wanapanga mipango ya kitajiri. Huyu mama ntilie unakutana naye saa ngapi? Huyu boda boda ana changamoto unamsikiliza saa ngapi? Conductor sijui mpiga debe unakutana naye saa ngapi? Machinga unaona naye saa ngapi? Mimi nazunguka nchi nzima hii. Utasikia mbunge wetu yuko hoteli fulani. Hawa wananchi wa chini hawafiki pale. Soda unakuta soda tu 3000 pale. Huyo raia wa chini unakutana. Kwa hiyo ni lazima tuwe na wabunge ambao wanaenda kukaa na wananchi wao, wanazungumza nao, si kukaa na matajiri walio kwenye jimbo lako kwa ajili ya kupanga uchukue kiwanja sehemu fulani, ujenge hoteli gani na nini. Kwa hiyo ili taifa hili, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa chama ni wabunge. Ni lazima tuwe na wabunge wanaowatumikia wananchi. Kwa hiyo Kenya wanataka sasa mbunge asikae tu kwa sababu kachaguliwa, akae tu.
Haiwezekani.
Yes, mwaka mmoja umevurunda wanakutoa. Ndio Kenya wanachokitaka. Kwa hiyo kwa William Ruto naona ameshatoka, baraza la mawaziri limevunjwa. Sasa toka jana mimi nimefuatia taarifa habari, wako sasa kwa wabunge. Na hiyo Tanzania tunatakiwa katiba ikae hivyo upande wa mbunge, kwamba mbunge unapoenda jimboni uwe na karatasi zako kwamba jamani, jimbo hili hapa halina maji kata fulani, hakuna umeme kata fulani. Mimi baada ya miezi 6 nitaleta maji, nitaleta umeme, sijui shule fulani na fulani kata fulani hazina matundu ya vyoo, nitaleta vyoo. Kwenye zahanati hakuna umeme, kuna hiki na hiki, yani umeandika. Kwa hiyo zile karatasi zako ndio unazigawa kwa wananchi kwenye jimbo lako, kila mtu anasoma. Kwa hiyo hizi karatasi, hii ni ya kwangu, nimeahidi hiki, na wewe umeahidi, na yule kaahidi hiki. Kwa hiyo mwananchi anasoma, anaangalia, huyu kasema kaahidi hiki kwa muda fulani, huyu kwa muda fulani. Kwa hiyo bwana, mimi namchagua huyu. Kwa hiyo kile ulichokiahidi ndio kitakachokupa wewe ushindi. Kikishakupa ushindi, nimekupigia kura. Kwa hiyo mimi nakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, naona uliahidi maji miezi 6, imepita mwaka, na complain, sikutaki. Uliahidi umeme, uliahidi madawati, hujatimiza na kutoa. Kwa hiyo pale pale unaweza ukawepo utaratibu kwamba wewe hujatimiza, aliyekuwa mshindi wa pili ndio aende bungeni. Au kama ni uchaguzi wa ubunge unafanyika, wewe unafukuzwa sababu hujatimiza. Nafikiri tukiwa hapo Tanzania tutakuwa na maendeleo kwa kasi.
Kwa wananchi wa chini na sio mheshimiwa rais. Sio, umenielewa point?
Na kuelewa, umezungumzia kuhusiana na katiba ya Kenya, ni kwamba haya yanayofanywa na Gen Z ni kwa sababu ya katiba ya Kenya. Je, unatamani kwamba katiba ya Tanzania walau kwa asilimia fulani ilingane na katiba ya Kenya?
Ya, kwa namna mimi nafikiri ninapojikita zaidi kwenye katiba, tuachane na mheshimiwa rais, tuachane na mawaziri, kwa sababu mawaziri muda wote anatolewa tu na mheshimiwa rais, akivurunda anatumbuliwa. Kama Mama Samia anawahamisha kila siku, anawafukuza. Mbunge ndani ya chama ndo anaishi na wananchi. Kama mbunge una miaka 5, hata visima tu mpaka leo kuna watoto shuleni wanaenda na dumu la maji, naongea kila siku. Hilo ni dumu lake la kujisaidia akibanwa. Kama mtoto ana dumu la maji akibanwa haja kubwa anajitawaza vipi? Kipindupindu kina nafasi gani? Anaenda na mfagio. Kweli tundu la choo kwenye shule hata milioni 1 haifiki. We mbunge una mabasi, una malori, una manini. Shimo la choo kwenye kata yako kuna shule ngapi? Hata kama kuna shule 10, choo cha kisasa matundu mawili wanawake na wanaume ni shilingi ngapi? Milioni 2. Kisima shuleni milioni 3 kisima. Ushanaelewa? Na eneo unataka Mama Samia ndio aje achimbe visima? Alafu mbunge tunakuona tuna mahoteli mkopo, unawaza tu madeni, uwazi lile deni la kula ya wananchi. Kwa hiyo tatizo liko huku kwa wabunge, sio serikali kuu. Mimi mwenyewe nikiwa mbunge siwezi kuona watoto kwenye jimbo langu eti shule haina kisima. Watoto wanaenda.
Utahakikisha unatatua.